Ipo kuhusiana na Allan Okello, nyota huyu wa kimataifa kutokea pale Uganda, akiwa anaitumikia klabu ya Young Africans hapa Tanzania, amefunguka juu ya dili lake la kujiunga na klabu ya Young Africans ilivyokuwa gumu, akimtaja Khalid Aucho, daktari wa mpira ambaye hivi sasa anaitumikia klabu ya Singida Black Stars. Nikianza na kunukuu kile ambacho Okello amekizungumza kuhusiana na ugumu wa dili lake mpaka kujiunga na klabu ya Young Africans, anasema: "Siwezi kusema ilikuwa rahisi nilipowasiliana na rais wa Yanga Hersi Saidi na management yangu pia ilikuwa inawasiliana naye. Kwanza ilinibidi niongee na Aucho tukajadiliana, na baada ya hapo nikaongea na rais wa klabu yangu ya zamani ili aweze kuniruhusu. Hakuwa tayari kuniacha kuondoka wakati wa Januari, ilinihitaji nifanye kazi ya ziada kumshawishi kukubali, baadaye akakubali." Umeona namna ambavyo Aucho alihusika moja kwa moja katika kumshawishi Allan Okello kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini hapa tujadili kuhusiana na utambulisho ambao alifanyiwa Allan Okello na matarajio ya mashabiki wengi wa soka, kwa sababu tetesi zilikuwa zikimhusisha sio Young Africans peke yake, Simba pia na klabu nyingine za hapa Tanzania.
Na kuna watu walijinasi wamevunja mkataba, kuna wengine wameshindwa.
Ehe, lakini mwisho wa siku mambo yakawa mambo na Young Africans ndio ambao waliwini dili hilo. Kwa namna ambavyo tuliushuhudia utambulisho wake na kiwango chake mpaka hivi sasa, amekuwa na kiwango bora na vile ambavyo matarajio ya wengi yalikuwa. Juma.
Kwa mechi ambazo amecheza katika upande wa msimu huu na aina ya wachezaji ambao wamekuta ndani ya Young Africans, mi nadhani amekuwa na namba bora kuliko Pacome ambaye ameanza season, kuliko Maxi Nzengeli ambaye naye pia ameweza kuanza hiyo season. Unamuona Okello yuko hapo juu, na pengine mshindani ambaye unaona ambaye anachuana naye kwa kiasi kikubwa ndani ya kikosi cha Young Africans ni Prince Dube katika upande wa kuscore zaidi magoli, lakini Okello amejipambanua, hascore tu pekee, lakini bado unamuona ana huo mchango wa kuweza kutengeneza hizo nafasi za magoli. Unaona impact yake ndani ya timu kwa namna ambavyo mwalimu pia Mwalin amekuwa akimwamini zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona katika upande wa hiyo engo, lakini kilichokuwa kinaniogopesha kimtizama Allan Okello, ligi ambayo alikuwa ametoka na baadhi ya wachezaji ambao tumeona wakitokea Uganda kuja nchini Tanzania wakijiunga na kikosi cha Young Africans, namna ambavyo walivyokuwa wana struggle. Nadhani kwa miaka hivi karibuni utamtaja ni Khalid Aucho pekee ambaye ame maintain kwa miaka 4 akiwa katika upande wa peak ile ambayo tumeiona kuanzia mechi yake ya kwanza mpaka mechi yake ya mwisho. Lakini kwenye ule msimu wa 4 mwishoni huku kuna namna tukaanza kumuona Aucho namna ambavyo amekuwa akifanyaje, akipelea, kasi ilianza kupungua, umakini pia nao ulianza kupungua, lakini bado alikuwa anakupa advantage kwamba anapokuwa ndani ya uwanja unamuona kwamba ni sehemu ya kiongozi. Katika hiyo misimu Aucho pia ashai kuconnect Young Africans dhidi ya Fred yule ambaye alikuwa ni center ambaye alikuja ndani ya kikosi cha Young Africans. Hakupata hiyo nafasi, lakini pia hata kwa mechi ambazo alizopatiwa pia ulikuwa unamuona ilikuwa ni ngumu sana yeye kuweza kupenya kati ya Dickson Job pamoja na nani na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo hakuwa na msimu mzuri, baada ya hapo akaja akafanyaje? Akaondoka. Kwa hiyo Okello alimtumia Aucho kama sehemu pia ya kumshauri na kutizama pia mazingira kwamba ninapokuja hapo mazingira yakoje. Ni kama vile kilichotokea kwa upande wa Stephane Aziz Ki baada ya kuja ndani ya kikosi cha Young Africans. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walitumika ushawishi wake kwa ajili ya kuwavuta pale kama kina Pacome Zouzoua na Yao Kouassi, kwa sababu anapotangulia mchezaji mmoja inakuwa ni rahisi kwa hao wengine kuweza kumtumia kama ni sehemu ya daraja. Kwa Uganda ukimtoa Aucho ambaye amecheza Yanga, mchezaji mwingine ambaye pengine kama anahitaji zaidi kwenda kwenye upande wa kikosi labda cha Simba, mfano mzuri lazima amtafute Tadeo Lwanga, amuulize mazingira ya pale yakoje, vipi nikienda, ushindani, utamaduni wa pale, yani naweza nikamechi nao.
Inakuwaje?
Kwa hiyo kwa upande wa Allan Okello nadhani imekuwa ni sehemu nzuri, ameanza akiwa na hiyo season nzuri, kwa sababu tunamtizama Aziz Ki ambaye amedumu ndani ya kikosi cha Young Africans kwa misimu mitatu, lakini msimu wake wa kwanza haukuwa mzuri kama ulivyo wa Allan Okello, kwa maana hizi namba ambazo tumekuwa tunaziona. Naamini kama Allan Okello hatolivaa hili joho ambao sasa hivi watu wanamshindanisha na baadhi ya watu wengi kama kina Clatous Chota Chama, kina Faisal Salum, akisimama yeye kama yeye, nadhani atakuwa ni bora zaidi ya hapa ambapo tumemuona katika msimu huu. Lakini akianza kuwa na ile ego ya ustaa sasa, pengine ndo watu wataanza kufanyaje, wataanza kumsahau. Ndo kitu pekee ambacho pia anapitia Pacome. Pacome baada ya kuimbwa kwa misimu miwili, angalia kwa huu msimu huu, Unaona kuna vitu vingi sana ambavyo unamtafuta Pacome misimu miwili iliyopita. Yes.
Ustaa unaponza eh?
Uspasta ni mzigo wa mwiba. Ashaye kuimba Fidikiu.
Sawa. Mkenge, inafaa kwa Allan Okello kwa msimu ujao tuhesabu ni miongoni mwa nyota ambao wataibeba mabegani Young Africans kwa hiki ambacho wameanza nacho msimu huu.
Kwanza mimi ninachokiamini kichomsaidia sana Okello kufanya hivi ambavyo anafanya ni quality kupungua ndani ya Yanga. Kwa sababu
Sio kwamba yeye yuko bora.
no quality kupungua. Tujikumbushe kitu hapa. Katika eneo lake Yanga aliwahi kumsajili Chama, lakini wamkuta Azizi yuko topu, Pacome yuko topu. Nini kilitokea?
Max.
Max yuko topu. Lakini tazama hawa watu leo, Azizi hayupo, mtazame Pacome. Kwa hiyo mimi naweza na sio kumdisrespect, bwa mdogo anafanya kitu kizuri, na hata mpaka ameondoka kwenye ligi kuu ya Uganda alikuwa ameacha namba za kutosha, na hata wengine wote ambao labda wamewahi kutoka nje na kuja hapa, sio kama walikuja hapa kama walikuwa labda ni wachezaji ambao wa kawaida, lakini wameenda sehemu ambayo nyakati hizo papoje. Kwa sababu mimi nakwambia Latifa, Simba iliyokuwa bora wako wachezaji wengi sana wameenda pale na wakashindwa kucheza, na sio kama wenyewe hawawezi, lakini quality iliyoko nyakati hizo.
Wanoma
At the same time Yanga kichomtokea Chama ni tofauti ambacho leo Okello amekutana nacho. Okello ameenda amekuta timu iko wazi kwamba ukionyesha kilicho chako bora katika uwanja wa mazoezi rahisi kumshawishi mwalimu na kuweza kupata nafasi. Lakini asikudanganye mtu Latifa, Azizi kwanza ana nguvu ya mashabiki, ana nguvu sijui ya wanachama, ana ushawishi.
ya viongozi.
Yani haipiti siku tatu utamwona Azizi yuko Dina na Elisi. Pacome hivyo hivyo ana nguvu ya mashabiki, haipiti siku tatu yuko Dina sijui GSM anachoma nyama hapo wote. Mzee wangu wewe cheza hata uweke mpira katika ulimi, tayari watu wameshawaweka watu wao katika mioyo. Sio umeshaelewa? Au leo hii unafikiri Diarra aje kipa sijui anadaka vipi? Kila watu kila kimtazama ambaye kuna Diarra kaka. Sio unaiona hiyo? Kwa hiyo kilichomsaidia leo hii Okello, cha kwanza quality ndani ya timu imepungua. Yeye katoka nje, miguu iko fresh, age pia inamsaidia, kaja kwenye timu alichonacho yeye akiongezea na alichonacho wachezaji wengine, timu inaweza kumove. Kwa maana msimu ujao umeniuliza kwamba anaweza kuendelea kwa mchezaji bora, it depend na ni nani Yanga wanawasajili, kwa sababu kama tumeweza kusikia fununu za Yanga wanahusishwa na Azizi, labda Yanga pia kasajili kiungo mwingine mshambuliaji, urejeo wa Azizi plus kiungo mwingine mshambuliaji na Pacome.
Kuibeba
Pacome hivyo anavyo struggle, ina maana anakusanya energy. Usitegemee kama Pacome msimu ujao anaweza kuwepo katika timu akawa Pacome huyo ambaye tunamuona sasa hivi. Ina maana kama atakuwa huyo, dirisha dogo tu ataonyeshwa mlango wa kutokea.
Kwa heri.
Kama Pacome anarudi kwa imara plus kiungo mwingine mshambuliaji plus urejeo wa Azizi, shilingi inaenda kusimama kwa bwana Okello, kwa sababu tayari Azizi katika timu, nani asijua kuhusu Azizi? Yaani Azizi anakuja katika timu, nyinyi ndio mtakuja kugombania namba, lakini sio yeye. Kwa sababu uwanja wa mazoezi ndio unaenda kuamua nani acheze timu hii na nani asicheze. Lakini kingine ambacho Juma ulimuuliza mara kwanza kuhusu Okello asema alizungumza na Aucho, akazungumza na rais wa Vipers, akazungumza na rais wa Yanga.
Wa Yanga.
Mimi nafikiri kama kuna mtu aliyerahisisha kabisa usajili huu, sio rais wa Vipers wala sio rais wa Yanga, ni Aucho. Wachezaji wana lugha zao wanaozungumza. Unajua mchezaji kwa mchezaji ni rahisi kuelewana kuliko mashabiki ama viongozi.
Wanaelewana. Nadhani na kwa heshima pia aliyokuwa nayo Aucho kwenye timu ya taifa.
Ukiachana na vitu vyote, yani Aucho asiwe hata sijui kiongozi, hata hiyo heshima asiwe nayo. Kitendo cha Aucho kuwa Mganda na kitendo cha Aucho kuwahi kucheza Yanga, Okello alikitazama iko zaidi. Lazima mtafute mtu ambaye amewahi kucheza pale. Mzee wangu nisikilize bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, nisikilize.
Hapa bwana, hapa ni pagumu kwa sababu kuna mazingira haya na haya na haya.
Usiende.
Nyinyi pelekeni hela zote. Hiyo issue za heshima, sijui kwa kapteni timu ya taifa Uganda, sijui kwa nini, weka kando. Wachezaji wanaelewana. Yaani mchezaji unafikiri kwa nini leo hii watu wanataka labda wakiwepo wachezaji kwenda kuwaongezea ile motisha sijui na nini, wanapaswa kwenda watu ambao tayari na wenyewe washai kuvaa bukta, socks na viatu na jezi ya juu wakacheza.
Ni kama vile Mtibwa wakati wana struggle kushuka.
Yes.
Before ya kushuka hapa.
Yes.
Walienda kina Meki.
Wakaitwa kina Meki, wakaitwa kina Monja.
Yes.
Wameenda pale. Jamani sikilizeni. Mwalimu ataongea lakini mwalimu anatoka nje. Tunabaki sisi wachezaji wa zamani.
Tuzungumze.
Tuna shida gani? Bwana nisikilize bwana. Hapa bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ah, bwana kumbe watu bwana shida za watu ni hizi na hizi. Atakachomwambia mchezaji mwenzake sicho atakachokwambia wewe.